Kama umekuja leo Mr. Speaker, hapa ninaitwa Red Pen na mimi ni mtetezi wa serikali ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, nikianza na State of the Nation. Mr. Speaker, ni vibaya sana wananchi kukufa kwa sababu ya maslahi ya watu wachache. Mr. Speaker, kitendo ambacho kilifanyika jana kule Kikuyu, Mr. Speaker, mimi nina condemn. Na Mr. Speaker, tukijaribu kufanya forensic analysis na my learned friend hapa, Mr. Speaker, zingine zinakuwa stage managed so that mwananchi again apate ama yule mwanasiasa apate sympathy. Mr. Speaker, kitendo kilichofanyika kule Kisumu ni kitendo kibaya sana. Whether Osotsi alistage manage ama ni goons ambao hatujui ni nani walikuwa involved, Mr. Speaker. Kwa sababu maisha ya mtu, we have a right to live. Why do you want to engage into early politics so that the people of Kenya lose their lives? So this is my opinion, Mr. Speaker, that the government should ban all the early campaigns. That should not happen. Whether Linda Mwananchi, whether Linda Ground, kitu yenye inafaa ibaki ni rais kulaunch projects peke yake na kusalimia wananchi. Manake Mr. Speaker, hiyo iko kwa katiba. So Mr. Speaker, the state of the nation is that the president through his
Mwalimu, mwalimu, chukua swali mwanzo. Swali moja, information moja. Chukua swali na information.
Let me inform these teachers of doom that his government is having an incompetent security minister harboring goons. He knows them. When you are telling us that people have state managed their downfall or their injury, what steps have you taken as a government, kama mtetezi wa government, to deal with those people?
Thank you. Thank you. Another question. Question.
Oh, okay.
Information moja, swali moja.
Mr. Speaker, mimi nashangaa na mwalimu, ukiona gari ya serikali, ukiona tear gas, sijui kama hawa goons wako na tear gas ama ni serikali iko na tear gas. Je, hiyo ni state manage? Unaweza ambia Wakenya eti ilikuwa state manage tu? Unafaa kujua serikali ya William Ruto ndio na iko kwa ofisi na inafaa kukaa kwa ofisi. Huyu mwananchi wa kawaida ambaye anatafuta kura ama kurai wa Kenya, yeye ako free tu kufanya kampeni zake. Kwa hivyo mwenye anafaa kuacha hali kampeni ni watu wa serikali, na hakuna sheria na waruhusu wafanye hali kampeni mpaka kampeni zimefunguliwa.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Remember, no question, no information. Proceed.
Sasa mheshimiwa, umesema early campaigns.
2 minutes.
Wewe umesoma katiba. When should the campaigning start? Unajua ni when 6 months to, isn't it? So ukisema mwananchi wa kawaida anafaa kuanza kucampaign, are you right? So hiyo nimeignore. Mr. Speaker, ile ingine mheshimiwa ameongelea mambo na state management. Mr. Speaker, in politics there are so many weapons to gain sympathy. Mr. Speaker, unaweza hata ambia, unaweza enda uongee na polisi useme ninaenda kwa ile final ya leo kwa ile mpira, lakini nitatoa vurugu na ukuje mnishike, baadaye mnitoe, wananchi waone nime. That is state management. Na hiyo Mr. Speaker, sisi wananchi wajua, anything that is done by a politician is well planned. Sio ati akisimama tu kwa hapa anaongea wewe unasema ni hiyo kitu huwa ameipanga. So mimi ninasema, and I said that whether they have state managed or it is true they are goons, that one is wrong for the people of Kenya to lose their lives. Mr. Speaker, maneno ya wabunge, Mr. Speaker, the buck starts with we citizens. Sisi tunapigia wabunge kura kwa sababu wametupatia pesa, kwa sababu ni jamii yetu.
ama ni kwa sababu wako na maono ya maendeleo? What do we vote for? Mr. Speaker, you realize that most of us we vote for because ni mtu wetu. Number two, kwa sababu ametupa pesa. Hata Nyanya Tatu aliongea hapa siku moja ya kwamba mwenye anampa pesa ndiye atampigia kura. That is wrong. Engineer here has said that if you vote for him, ako na maono ya kubadilisha airport. Watu hapa wamecheka. I don't know why. And he has already demonstrated that he can lead. So, Mr. Speaker, my plea to the citizens of this country that let us look at the developmental agenda of an individual who want to fight to be the in any elective position. Hii mambo ya mtu kuja kutupangia hapa, kuna mwingine hapa Mr. Speaker alikuja hapa akapatia wananchi miogo ya shilingi 10 10. Alafu watu wanaanza kumuimba, wanasema huyo ni mzuri ametungia miogo. That is wrong. So Mr. Speaker, this is my opinion, honest opinion, ya kwamba wacha tupigie wanasiasa, wacha tupigie viongozi ambao wako na maono. Mimi Mr. Speaker, I support the president because huyu ni rais ambaye alisema akiweka Biblia chini atafanya hivi, atainua mwananchi wa chini kwenda juu. Mr. Speaker, rais alipomaliza alileta Hustler Fund.
Asante, asante.
Mr. Speaker, sijamaliza nani?
Is that your time is up.
Hao watu ni wengi. Sasa yangu ya State House sijaongea. Wacha niongelee yangu ya State House kidogo, Mr. Speaker.
10 seconds, 10 seconds, 10 seconds.
Mr. Speaker, kuna watu huwa wanakuja hapa.
Order members, order members. Order members, sawa. Mimi na control, si mtu mwingine. 30 minutes, 10 seconds.
Mr. Speaker, wajua hapa saa hii tuko wachache kidogo, so unaniachia time kidogo. Mr. Speaker, mimi nilikuwa ninasema kuna wabunge hapa wakiwemo huyu mheshimiwa, wao wanakuja hapa ya kwamba walimu waliitwa State House wakapewa pesa, sasa wanakuja hapa kuimba mambo ya tutam. Mr. Speaker, that is wrong. Sisi tumealikwa na rais, amesema walimu njooni mnitembelee. Hata Mr. Speaker, hii bunge yetu, rais akituita State House tutakataa kwenda? We shall go, Mr. Speaker, tusikie rais anatutakia nini. So maneno ya Riggy G, Mr. Speaker, kusema ya kwamba alikuwa amekataza wale Akorino wasiende State House, baadaye wameenda kule, anakuja anasema mimi niliwaruhusu waende wasikie, na yeye ndiye alikuwa amesema pale State House ameweka mitego hata raia asiingie.
Thank you.
So sisi hatutaki double standards.
Thank you, thank
Kama rais ametukaribisha State House, na pia sisi hii bunge, Mr. Speaker, nina mipango kidogo kidogo, ninataka watu twende State House, Mr. Speaker.
you. Asante sana, asante sana.
Stop that.
Okay.
Asante Mr.
Mulembe.
Speaker.